Hii nchi sina uhakika sana kama kuna nchi unaweza kuitafuta ukaikuta nchi nzuri kama hii ambayo hata mtoto wa maskini asiyekuwa na jina, asiyekuwa na godfather anaweza akamiliki mali. Na mfano mmojawapo ni mimi mwenyewe. Mimi ni generation ya kwanza kwenye familia yetu nafanya biashara. Sina mtu mwingine kwenye familia anayefanya biashara. Si mzazi wangu hakuwahi kufanya biashara, si mama yangu hakuwahi kufanya biashara, baba yangu hakuwahi kufanya biashara, sikuwa na wajomba wafanya biashara. Lakini leo nimeweza kufanya biashara, kumiliki makampuni na kuweza kufanya biashara kubwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa hii ndiyo Tanzania ambayo tunaitaka, kwamba mtu anaweza akapata fursa na akafanya biashara na akaishi vizuri bila kubaguliwa pahala popote. Asilimia zaidi ya 90 ya Watanzania tuko kwenye sekta binafsi, aidha kwenye uzalishaji wa faida au kwenye non-profit organization, lakini yote hiyo ni sekta binafsi. Nimeona nilizungumze hili kwa sababu mara nyingi kunakuwa na confusion, yani mtu anaweza kuwa anachangia jambo bila kuelewa yeye amekaa wapi. Sasa tukizungumzia sekta binafsi ambayo inatengeneza faida, na ndiyo lengo lake kuu, kutengeneza faida, na lengo la pili ni kulinda interest za stakeholders wake, na katika stakeholders wake wakubwa, namba moja kabisa, stakeholder namba moja, mdau namba moja ni serikali. Serikali ndiyo mdau namba moja kwenye biashara zetu zote tunazozifanya, kwa maana ya kwamba biashara yako yoyote unayoimiliki, faida yake kabla hujaiweka mfukoni, asilimia 30 ni lazima umpelekee, ulipe kodi, umpelekee serikali.